Murang'a sasa tuelekee kwenye kaunti ya Wajir. Gavana wa kaunti ya Wajir Ahmed Abdullahi ameapa kupambana na kampuni za kibiashara katika kaunti hiyo, haswa katika idara ya afya ambapo uhaba wa dawa unachangiwa na wizi wa dawa kwa umma na magendo yanayohusishwa na wafanyakazi. Gavana huyo alikuwa akizungumza alipozindua vifaa vya matibabu na dawa vya thamani ya shilingi milioni 69 kwa mgao wa robo wa kwanza wa mwaka ili kunufaisha vituo vyote vya afya katika kaunti hiyo. Gavana huyo amekariri kuwa hakuna mgonjwa atakayehitajika kununua dawa kutoka kwa wanakemia kwani zinatosha katika vituo vyote vya afya katika kaunti nzima. Ameahidi kuweka utaratibu na uwajibikaji katika usambazaji wa dawa katika vituo vyote vya afya.
So now there is no excuse for the next 6 months to say there is no in our facility. We want it to be taken to where the people need. Ndio kuwe na dawa kwa hospitali. Tunajenga hospitali mpya. Shida ile tuko naye ni watu wamegrab ardhi ya serikali, ardhi ya hospitali yote imechukuliwa na watu binafsi, na tutarudisha. Kama wewe unajifungia tu ardhi ya serikali, ardhi ya hospitali, unamwaga mawe, unafanya fence, the next day we'll bring down those fences.